Karibu tena katika Dira ya Magwiji siku ya leo. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele, takwimu za chama cha kitaifa cha wataalamu wa masuala ya mishipa humu nchini na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaonyesha kuwa idadi ya watu waliokatwa viungo kote nchini ni 10,000, huku asilimia 2 pekee wakiwa wanaweza kumudu miguu bandia. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 5 pekee ya idadi hiyo wanaweza kumudu matibabu yanayohitajika. Haya yalifichuliwa wakati wa shughuli ya siku mbili ya vipimo na miguu bandia iliyofanyika katika kaunti ya Nairobi, ambapo zaidi ya watu 500 kutoka kote nchini walinufaika kutokana na mpango huo.
Kwa miaka 4 iliyopita, Ruth Gathigia kutoka Nyeri amekuwa hatembei baada ya mguu wake mmoja kukatwa kufuatia ajali ya barabarani. Maisha yake yalijawa na changamoto, ikizingatiwa kwamba kabla ya ajali hiyo angeweza kujifanyia kazi na kumudu familia yake. John, ambalo sio jina lake halisi, kutoka Kitui alikatwa mguu pia baada ya kuumwa na nyoka. Wote wawili ni miongoni mwa kundi la zaidi ya watu 500 ambao walifika leo katika kaunti ya Nairobi kwa shughuli ya siku mbili ya miguu bandia na vipimo bila malipo.
Maisha yangu ilikuwa baya sana, sababu nilikuwa nataka kwenda siwezi, na sasa mi naona hata nikitaka kwenda pahali popote mi naweza enda sasa.
Mimi kwa ule muda niliumwa na nyoka in 1991 na huyu mguu kakatwa at the knee. Kutoka wakati ule nimekaa bila huyu mguu nikitembea na chuma. Hata ukiangalia hii mikono huku, hii ni mkono ni kama imeharibika kwa sababu ya kufinywa na hizi chuma.
Hawangeweza kuficha tabasamu yao baada ya kupokea miguu bandia bila malipo.
Kama si kupata hii, sababu hiyo pesa ya kununua singepata.
Nitakuwa nikifika vizuri kwa sababu ukiangalia hata mabarabara ni mbaya, lakini with hii mguu sasa naona maisha yangu imebadilika.
Wafadhili wa shirika la Narayan Seva Sansthan Trust na ile ya Nairobi Twiga walitoa wito kwa serikali kupunguza ushuru wa vifaa hivyo ili kuvinunua kwa bei nafuu.
We want to make their lives as it was before. Like somebody who has lost an arm, a driver will not be able to use it. But now with the fitting of the arm, he will be driving a car.
It is not proper for the government to tax. I think the government should give exemption.
And really work with the government to ensure that our people get this service and even improve to the better intermediate and advanced standards, which are costing as much between the basic prosthetic components are costing between 150,000 to 200,000.
Takwimu za chama cha kitaifa cha wataalamu wa masuala ya mishipa hapa nchini na mashirika ya misaada ya kibinadamu zinaonyesha kuwa idadi ya watu waliokatwa viungo kote nchini ni 10,000. Ni asilimia 5 pekee ya idadi hiyo ambao wanaweza kumudu gharama ya kupata huduma za viungo bandia.
Around only 5% of the 10,000 can access this prosthetic, I mean the prosthetic services in this republic.